Mara ya kwanza nakutana na legal battle ilikuwa ni mwaka 2008 baada ya kukumbana na kashkash ya jeshi la polisi. Na wakati huo, kwa ninyi wadogo zangu, huenda mwaka 2008 sijui mko wapi, kulikuwa kuna kashfa iliyokuwa la Richmond. Kulikuwa na usambazaji wa umeme wa dharura, ambapo sasa sakata hili lilimhusu aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa wakati ule, alikuwa anaitwa Edward Ngoyai Lowassa marehemu. Na kashfa ile ilisababisha wananchi kutumia platform ya Jamii Forums kuweza kuweka evidence nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mamlaka zinachukua hatua. Mtandao wetu kwa wakati ule ulikuwa unajulikana kama Jambo Forums, na mtandao huu ulianzishwa kwa ajili ya kuwa ni sauti ya kuwa kisemeo cha wale wenye kuona maovu wanaotaka kufika. Kwa mwanzoni tunasema tunathubutu kusema yasiyosemekana bila kumwangalia mtu usoni. Na ni bahati mbaya wakati tunaanza wakati ule mwaka 2006, 2002, 2003 mpaka 2006. 2006 ndio likatengenezwa jukwaa, lakini wakati tunaanza wakati ule tulikuwa hatueleweki na wengi walikuwa wanachukulia mtandao wetu kama labda ni chombo cha habari. Na changamoto tuliyokumbana naye, naeleza haya ninyi kama mawakili, ninyi kama wanasheria, kuelewa kwamba kuna safari lakini kwamba kuna fursa pia katika masuala kama haya. Sasa tulichokumbana nacho mwaka 2008, kwa sababu control ya media ilikuwa inafanyika kwa mujibu wa sheria ya magazeti ya mwaka 76. Jaji Makaramba utanirekebisha kama nakosea. Nadhani it was 1976 Newspaper Act. Na waliamini kwamba hata mtandao ilikuwa ni extension ya magazeti. Sasa sisi tukawa tunawasisitizia sisi sio gazeti, sisi ni mtandao wa wananchi. Kwa hiyo mwaka 2008 mwezi ya Februari nilikamatwa na mamlaka za na vyombo vya uchunguzi, jeshi la polisi na watu wengine ambao they were well armed, wakidai kwamba nilikuwa mimi ni gaidi. Kwa hiyo niliwekewa wakati nimekamatwa, aliyekuwa DCI wa wakati ule marehemu pia alisema kwamba aliwaambia vyombo vya habari kwamba mimi ni gaidi, na kwamba sababu hiyo vyombo vya habari vya Tanzania havikuandika story kuhusiana na kukamatwa kwangu. Lakini mkisearch kwenye mitandao mtaona mwaka 2008 nilikamatwa, na ndio ilikuwa kesi ya kwanza inayohusiana na cyber crimes, lakini hakukuwa na Cyber Crimes Act. Kwa hiyo kutokea wakati ule kulikuwa na mapambano ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria. Lakini sasa kwa sababu ya kashfa mbalimbali za wakati ule, mojawapo ndio hiyo niliyoitaja ya Richmond, lakini zikaja za EPA na nyingine zilikuwa zinajazwa kwenye mtandao wetu. Wakasema tunahitaji sheria kuweza naomba niseme kwa Kiswahili, kudhibiti haya masuala ya mitandao. Sasa mtu anapoongea kwa Kiswahili kudhibiti, ninyi kama wanasheria mnaweza mkafikiria kwamba anasema kuregulate kwa sababu najaribu kuipa lugha rafiki kisheria, lakini kwa mwanasiasa anaposema kudhibiti anamaanisha control. Na kwa wakati ule wengi waliona kwamba ilikuwa ina make relevance, lakini kwa kwetu tulikuwa tunaona inataka kutu silence kama wananchi. Lakini wakati ule nimekamatwa, nilishikiliwa kwa muda mrefu, lakini naomba niwaambie wadogo zangu, sikuwa nimeshikiliwa polisi, ila nilikuwa nimeshikiliwa ndani ya makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na nilikuwa nahojiwa na watu mbalimbali ambao hata si polisi. Kwa hiyo kuanzia pale hata mwajiri wangu alianza kuniogopa kwa sababu hata mwajiri wangu hakuwa anajua kwamba mimi ndiye nilikuwa naendesha jukwaa la Jambo Forums wakati ule. Sasa kilichotokea wakati ule, napenda mjue kulinda haki za dijitali na mchakato, ni kwamba wakati, kwa sababu hakukuwa na sheria ya makosa mtandao, zilikosekana namna za kuweza kunifungulia mashtaka kirahisi. Walinifungulia mashtaka Marekani kwamba natumia neno Jambo ambalo ni mali ya serikali. Kwa wakati ule Jaji Makaramba na watu wazima, kama kuna wengine ambao kidogo wamezidi umri wangu, I'm almost 50. Tulikuwa tuna televisheni ya taifa enzi hizo inaitwa TVT. Sijajua kama mwingine mnajua, ambayo nowadays mnaita TBC. Ilianzishaga kipindi kikaitwa Jambo Tanzania, na walitumia hiyo kama kigezo cha kusema kwamba tunatumia neno ambalo limesajiliwa Tanzania. Yaani wakikosa namna ambayo wanaweza kukusumbua, watatafuta namna, itapatikana tu. Kwa hiyo kilichotokea kwa wakati ule ni kwamba nilifunguliwa kesi nyingine Marekani kwa domain registrar kwamba anatumia domain name ambayo iko copyrighted, neno Jambo tuliondoe. Kwa hiyo ndo chanzo cha kubadilisha neno Jambo kwenda Jamii mwaka 2008 mwezi Mei. Kwa hiyo from 2008 mwezi Mei Tulibadilika na kujulikana kama Jamii Forums. Naelezea hii safari kwa sababu ina funzo juu ya mambo ya mis and disinformation na kwa nini tuna intervention hiyo. Sasa naelezea kifupi what happened in 2008, lakini baada ya hapo niliachiwa kwa sababu waliingilia wadau mbalimbali, donors, development partners wanawaita, lakini nashukuru kwa mara ya kwanza ndugu yetu wakili msomi Tundu Lissu alijitolea mwenyewe kuja kuwa ni wakili ambaye hata sikuwa namjua. Kwa hiyo mkienda mkaangalia mtandaoni mtagundua alikuwa ni wakili wangu mwaka 2008. Akajitokeza akasema nitakutetea bure. Lakini sasa 2008, unlike ambavyo waliokuwa kwenye establishment walitarajia, vijana ndani ya CCM walijitokeza kusema Max sio gaidi. Vijana wa upinzani kina Mnyika na wengine nao walijitokeza kusema Max sio gaidi. Walikwenda polisi, walikuja Wizara ya Mambo ya Ndani wakisema Max aachiwe, sio gaidi. Na hata huyo Kitila Mkumbo ambaye kwa sasa hivi ni waziri alikuwa ni mwanachama wa Jamii Forums wa moto kweli kweli wakati ule, na naye alikuwa anasisitiza mimi sio gaidi, na wengine kama waziri marehemu aliyekuwa waziri Ndugulile, kwa sababu alikuwa ni wanachama wa Jamii Forums. Tulikuwa tunapigania kujenga vijana, haijalishi uko chama gani, lakini ambayo wako resilient, ambao wanaweza kupigania haki ya kusikilizwa, umuhimu wa ushirikishwaji wa vijana, lakini umuhimu wa uhuru wa kujieleza. Sasa baada ya changamoto hizo ilibidi mimi kutoka kwenye sekta ya ujenzi mwaka 2010 uliokuwa mwaka wa uchaguzi na kuanza kusimamia jukwaa ili liweze angalau kusimama lenyewe. Kumbuka mchakato wa Jamii Forums, zamani Jambo Forums, ulianza 2002, lakini mwaka 2012 ndo tulipata the first revenue. Na mwaka 2012 baada ya kupata first revenue ambayo ilikuwa na kama shilingi milioni 1 ya matangazo, tulisurvive kwa miaka kama miwili hivi, na mwaka 2014 ndo zikaja tukaambiwa kwamba inakuja kutungwa sheria kabambe ya kupambana na mtandao wenu. Katikati hapo zilitokea kashfa nyingi sana, ambapo kwa mzee wangu na wengine watakumbuka tulikuwa na masuala ya escrow na mambo mengi, kashfa nyingi sana. Mkitaka mkiingia mkasearch kashfa za ufisadi mtazikuta zipo mtandao wa Jamii Forums. Kwa mlio Tanzania bahati mbaya unaweza msizipate. Sijawashauri mtumie VPN, huenda ikawa ni kosa, lakini basically kama mwanasheria una haki ya kujua mambo mengi sana. Sasa 2014 baada ya kuambiwa hivyo, kuna watu wema sana ambao wako ndani ya mamlaka za serikali wakashauri kwamba anza kutafuta mawakili kwa sababu hatujui kama uchaguzi 2015 utatoboa. Na baadhi ya watu mawaziri wakawa wananiambia huu ndio mwaka wako wa mwisho. Yaani anza kuaga watu kwa sababu mwaka huu Jamii Forums ndio mwisho wenu 2015. Na kweli 2015 ilikuja sheria ya makosa ya mtandao ambayo ilipitishwa under certificate of urgency. Na you as lawyers mnaelewa what that means. Kwa 2015 Cyber Crimes Act ilikuwa passed under certificate of urgency, lakini kabla ya hapo tulishauriwa tuwatafute vigogo ndani ya CCM. Wakati huo Edward Lowassa alikuwa ni kigogo bado ndani ya CCM. Tukaambia tumuone mzee Wasira na wengine ili tuwashawishi sheria isipite bungeni kabla haijafanyiwa marekebisho. Lakini tulipewa saa 24 za kutoa maoni kama wadau, na tuliambiwa tukayatoe Dodoma, ingawa tulikuwa Dar es Salaam. Tulipambana tukaenda huko, TLS na LHRC walitoa ushirikiano mzuri sana. Tulifika, tulikaa na wadau wote, lakini tuliambiwa sheria inapita mtake msitake, na ilipita the same day iliposomwa bungeni. Hiyo ilipitishwa siku hiyo hiyo. Tukaambia tumtafute Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wakati ule, kumshawishi asisaini. Tulimwendea akatuambia nitaipitisha tu, na aliipitisha. Akatuambia nitaipitisha na inaweza ikafanyiwa marekebisho baadaye. Mpaka leo Cyber Crimes Act haijawahi kufanyiwa marekebisho, ingawa tumeambiwa kwamba wanaweza kaifanyia marekebisho. Lakini lazima muelewe, the moment sheria inakaribia kupitishwa na kuna kelele za no one ever listened, kwa sababu kulikuwa na political pressure heading to election 2015. Na uchaguzi wa 2015 ulifika, Edward Lowassa aliyekuwa CCM akipambana sheria ipite, akawa, vijana mnaelewa nikisema akabutuliwa, sijajua kama mheshimiwa jaji anaelewa, lakini Edward Lowassa akabutuliwa. Mwisho wa siku akajikuta anaenda upinzani. Akiwa huko Chadema mwenyewe akaanza kulalamika haya masheria ni mabaya. January Makamba ambaye kwa sasa hivi sio waziri tena tunavyoongea, ambaye alikuwa anapambana sheria ipite, at one point wakati Chuma ameingia madarakani naye akawashwa. Sijui kama mnakumbuka kwamba simu yake ilisikilizwa, naye akawa analalamikia hiyo sheria. Kwa hiyo the law you make today as a lawmaker may be used against you siku moja. Sasa naomba ninyi kama mawakili, wataalamu wa sheria, mwe mnawakumbusha watu ambao mnawaambia sheria fulani ina changamoto au kanuni kadhaa zina changamoto. Sasa 2015 baada ya sheria ya makosa mtandao kupita, Niliambiwa sasa hii ishapita, yani huu uchaguzi hamfiki. Tulipambana, tulifika. Na wakati wa uchaguzi, siku ya uchaguzi, watu wa kwanza kusuffer the Cyber Crimes Act ilikuwa ni Legal and Human Rights Center walipovamiwa na kompyuta zao kuchukuliwa. Nadhani mnajua, na kama mjui tafadhali nendeni mkafuatilie. Walipovamiwa walipata changamoto nyingi, na sisi tukaambiwa wameanza LHRC wanakuja kwenu. Kiukweli immediately baada ya Cyber Crimes Act kupita, tulianza kupokea barua kutoka kwa different authorities, sio moja. Tulikuwa tunapata barua kutoka polisi, wizara, mamlaka za serikali, private sector, tunapata kutoka kwa individuals. Kuna askofu pia alituandikia barua, kuna kanisa lituandikia barua. Barua zote zilikuwa zinafanana maandishi, isipokuwa zimetoka kwa nani na zinamtaka nani, zikitaka to disclose our sources of information. Barua zote nilizikatalia nikiwa naongoza taasisi, nikawaambia over my dead body, kama inawezekana basi na tufunge huduma, lakini hili halitafanyika. Lakini wakaja mawakili wakatushauri tuende Mahakama Kuu kama kawaida mahakamani. Tukaenda Mahakama Kuu mwezi wa 3 2016, na mkaangalie, tulifungua kesi Mahakama Kuu, na nadhani hapa ndo wengine mkaanza kumjua wakili Benedict Shabakaki, ndo mnawajua sasa hivi wamezidi kuwa maarufu hao, ndo mtakuwa mnawajua kina Jeremiah Mtobesya, na ndo kesi hiyo hiyo nadhani iliwapa umaarufu kina Jebra Kambole, ndo walikuwa bado vijana kama ninyi, lakini tukaenda wote Mahakama Kuu kupinga huu uonevu. Tulipoenda Mahakama Kuu, kwa kweli kuna wakati unaona mawakili wamekusaidia, kwa sababu tulikuwa tunapokea barua moja hadi mbili kila wiki, zikaacha barua kucite the Cyber Crimes Act, kwa sababu the High Court kwa kweli ilitupa 3 judges which I appreciated. Tulikuwa na Jaji Korosso, Jaji Kitusi na Jaji Halfan. Wakawa wameagiza serikali kuacha kutumia kanuni nani sheria hiyo kudemand for people's personal data mpaka watoe maamuzi ya awali. Sasa Jaji Makaramba hapo sijajua atashauri nini. Baada ya kufanya hivyo, kwa kweli tuliacha kupokea barua za kila wiki. Sijajua kwa nini hadi private sector waliacha, sijajua kwa nini individuals waliacha. Tukaona tumekaa mwezi mzima hatujapokea barua, tukajua tumeweza, kumbe tulikuwa hatujaweza. Baada ya mwezi mmoja tukaanza kupokea barua ambazo zikawa zinatumia Criminal Procedure Act. Na sasa bahati mbaya mimi as a bush lawyer sikuwa najua kama kuna CPA. Mawakili wangu wakaniambia I say kuna CPA. Tukaenda kuisoma, tukawajibu mamlaka husika. Wakaacha kutumia CPA, wakaja wakatuambia wana demand such data kwa kutumia the Statistics Act, tukajibu. Wakatuambia anatumia Newspaper Act, tukajibu. Wakatuambia anatumia National Security Act, tukajibu. Lakini wakati tunaendelea kujibizana nao na kesi ilikuwa inaendelea Mahakama Kuu, tukadokezwa na baadhi ya watendaji walio wenye nia njema kwamba by the way, Max utakamatwa saa yoyote na utapelekwa mahakamani. Na kweli ilitokea hivyo hivyo. 2016 mwezi Disemba nikakamatwa. Sikukamatwa, niliitwa kwa nguvu na mimi sikukataa kwa sababu nilikuwa naamini kama mwananchi ninatakiwa kutii mamlaka. Nilienda, lakini niliambiwa umejileta na utoki hapa, na sikutoka. Nilienda na wakili ambaye na sijui kama kuna haja ya kumtaja. Ngoja ni msitiri basi. Lakini mume wake aliwahi naye kukumbana na kashikashi wakati wa chuma. Hapo mtakuwa mshajua ni wakili nani, mama wa watu. Alienda ananiambia, Max, I be your lawyer. Kwa hiyo alipofika pale wakamwambia wewe ondoka, huyu ni wa kwetu. Na kwa wakati ule wadogo zangu nilisuffer for almost 7 days na nikapelekwa Keko. Niliambiwa kwamba ilikuwa ni lazima nionje jela pana pakoje. Jela si kuzuri, yeyote anayekupeleka jela sidhani kama anakutakia mema. Nimeeleza hii historia mpaka 2016 ili muweze kupata uelewa. Sasa kuna kanuni za maudhui mtandaoni ambazo mnaziona. Zilikuja baada ya nini? Zilikuja baada ya sisi kuona sasa tumekuwa challenged. Tulipokuwa challenged, watu wote walikuwa wanaweka matangazo ndani ya mtandao wa Jamii Forums walisitisha. Tulikuwa tunapata almost milioni kama dola 30,000 kwa mwezi, ambayo ilikuwa ni kama milioni 60 naweza kusema, ambayo ilikuwa inasaidia kuendesha operations zetu. Lakini baada ya pale watu wote ni kama walipigwa sijui na butwa, wakaacha kuweka matangazo kwetu. Sasa baada ya hii changamoto iliyokuja, sasa hapa ndipo unahitaji wanasheria kukusaidia kukulinda. Wengine wakatushauri the best approach ni kuanza kutumia platforms nje ya platform yenu. Kwa hiyo tukaanza kutumia YouTube. Sasa wadogo zangu, nendeni mkaangalie YouTube, andikeni Jamii Leo, alafu andika Jamii Forums. Jamii Leo, don't put a space. Jamii Leo space Jamii Forums. Mtaona kuna YouTube videos zilikuwa zinaanza na jingo kama TV, ambapo saa 9 alasiri Kila inapofika saa 9 alasiri tulikuwa tunakuja na top trending stories, maoni ya wananchi na demands za wananchi kwa serikali yao, na kwa nini sisi tumeamua kuamplify hizo sauti. Kumbuka, televisheni na redio walikuwa na taarifa za habari za usiku. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kabla ya mainstream media. Mind you, na nadhani ninyi kama wanasheria mnatakiwa kuelewa, kuna kitu kinaitwa hivi vitu vingine sitakiwi kwa training. Jaji ataelewa jinsi ya kuyatumia haya maneno kwenu. Serikali inajiendesha kwa namna ambavyo serikali inajiendesha, na tunaepuka kutaja maneno kadhaa kwa sababu sijajua protection yangu hapa inakuwa ikoje. Sasa kwa kuwa serikali ndivyo inavyoendeshwa, kuna namna ya kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vipo, lakini vinakuwa vimesimamiwa na vinakuwa vinadhibitiwa. Kumbuka kuna kusimamia na kudhibiti. Na dijitali ilikuwa inabadilisha the narrative. Walishazoea hivi. Sasa wewe unaondoa the traditional way ambayo wameizoea, unakuja na new way ambayo actually they are surprised. Mbona tulitarajia wewe saa 2 usiku na tulitarajia tuone muhariri na tumbane. Kwa hiyo tulitembelewa na TCRA ofisi zetu enzi hizo. Nilikuwa na kampuni inaitwa Jamii Media ambayo sio ya kwangu kwa sasa hivi, na naomba niwaambie ninyi kama wakili, I lost that company. Nilikuwa majority shareholder. Nililose kampuni bila kusaini nyaraka yoyote. Sikusaini nyaraka yoyote, sikuenda popote, lakini nilienda BRELA nikajikuta mimi sio mkurugenzi wala sio shareholder. Kwa mantiki hiyo, wakati TCRA wamekuja ofisini kwetu, walikuja na baadhi ya watu kutoka law enforcement agents, mtaelewa ni kina nani. Kwa hiyo walivyokuja ofisini wakatuambia tunataka kumuona mhariri mkuu. Tukamwambia sisi hii actually tuna amplify kilicho kwenye platform. Kwa hiyo haina uhariri ila tunasoma maoni ya wananchi. Akasema tunataka kuwaona hao watangazaji. Tulikuwa tuna ofisi kule Masaki, tukamwambia tuko tayari kuwapeleka. Wakatuambia hizi habari mnazichambua chambuaje? Tulisema hatuchambui, tunachukua top trending ambayo kwenye dijitali ni rahisi kuzijua na kuelezea maoni ya wananchi ni nini ambayo ni opposing na yanayounga mkono. Tukamwambia hapana, hii ni TV, mnastahili kuwa na TV. Tukamwambia wazee, hii sio TV, hii ni YouTube. Akasema hapana, hii hata kama ni YouTube mnastahili kuwa na leseni. Sasa na nimesema hivi ili muweze kujua baadhi ya sheria, kanuni huwa zinatokana na nini. Nchi yetu Tanzania ndo nchi pekee duniani inayoita YouTube kuwa TV. Hata YouTube wenyewe wanajijua wao sio TV. Sijui kama naeleweka hapo. Sasa it's a huge shame, lakini wakati mwingine labda we have to feel proud kwamba ukiwa na YouTube una TV, lakini kumbuka nyote hapa asilimia zaidi ya 90 mna account za Gmail, and by default you have a Gmail account which is may subject you to have a YouTube account, and naweza ikakupa liability wakati wowote. Nitaeleza ni kwa nini kama nitapata muda. So 2016 hiyo wakati tunahangaika huko na huku, 2017 tukaambia Waziri Mwakyembe, tukapata dokezo kwamba kutakuwa sasa unaweza mkaingia online tena. Mwakyembe ndiye alikuwa waziri wa habari. Nikapata session ya kufanya live interview nikiwa naye. Nikamwambia Mwakyembe akiwa waziri, nikamwambia tumeambia wewe wizara yako inatunga kanuni za kudhibiti watu wanachoongea mtandaoni. Mkiangalia majibu aliyoyatoa Mwakyembe, mnaweza mkaandika Mwakyembe Maxence Melo, nadhani ilikuwa ni DW. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba serikali haiwezi kudhibiti kupiga soga mitandaoni. Vijiwe vya mitandaoni ni sehemu ya soga na wala hatuwezi kuitungia sheria. Baadaye zikatungwa kanuni za maudhui mtandaoni 2018. Nikamtafuta mzee Mwakyembe akaniambia, Max, wewe si uko kwenye space na mimi ni mwanasheria, mimi nakushauri, unajua cha kufanya, kimbilia mahakamani. Sasa hapa ndipo hata mawakili tena hapa sijajua kama naweza mkama samani mzee wangu natumia maneno ya vijana. Kuna wakati unaweza ukajikuta mnatuingiza chaka. Kiukweli tu kwa kushirikiana na LHRC na TLS na wadau wengine tukafungua kesi na THRDC na wadau wengine na Media Council of Tanzania, tukafungua kesi ya kimkakati kwenda kupinga kanuni za maudhui ya mtandaoni za 2018. Kabla hatujazipeleka Mahakama Kuu, tukadokezwa upande wa pili walitunga hizi kanuni, lakini wanajua mtazipinga. Kwa hiyo wameshajiandaa Dar es Salaam, wamejiandaa Arusha, wamejiandaa Mwanza na wamejiandaa Dodoma. Kwa hiyo tunajua hamna pa kwenda. Tulijikuta sisi tunalazimika kwenda Mtwara. Tulipoenda Mtwara, kwa kweli tunamshukuru jaji wa wakati ule, akaweka temporary injunction kuzuia kanuni zisitumike. Tukashangilia. Unajua hii mambo ya wanaharakati wanakuambia hapa ndio tushawaweza. Hatukuwa tumewaweza. Jaji alihamishwa. Unajua majaji wanateuliwa, kwa hiyo na kuhamishwa ni dakika tu. Alihamishwa, akachukuliwa mwingine, akaja akaibutua kesi yetu. Jaji Makaramba, sijajua kama unaelewa namaanisha nini. Aliibutua kesi, tukabakia na hatuelewi la kufanya. Lakini kumbuka, naomba niwaelezee, wakati maamuzi haya yanakaribia kutokea, Kulikuwa na kesi inaendelea Kisutu ambako too obvious kwamba upande wa pili ulikuwa unaenda kulose, kwa sababu hakimu aliyekuwa na handle moja kati ya kesi zangu, mnaweza mkasearch, marehemu Godfrey Mwambapa. Nataja majina baadhi ya watu kwa sababu ni vizuri kufanya research ninyi kama wanasheria, na wasaidia hata kwenye baadhi ya papers zenu. Godfrey Mwambapa alitoa maamuzi mwezi Mei mwaka 2018 which was in my favor. Akasema serikali imeshindwa kujustify kama kweli kulikuwa na kesi against me. Naomba, nasikitika kusema haya, maamuzi yale yalimcost. Siku hiyo hiyo aliyotoa maamuzi pale Kisutu, alihamishwa kutoka mahakama ya Kisutu akapelekwa Mtwara. Sasa sijajua kama ni promotion au demotion, mtajua wenyewe. Lakini kabla hajaondoka aliniambia, kaka, simama kwa sababu unasimama katika haki na mengi yatakayokuja mbele yako, simama na uamini muhimili wa mahakama utakutendea haki. Lakini baada ya hapo kulikuwa na hakimu, sijajua kama bado ni hakimu mpaka sasa, alikuwa anaitwa Simba. Hakimu Simba nadhani alikuwa Kisutu, Thomas Simba nadhani amestaafu. Akaniita pembeni akasema, mdogo wangu umesababisha matatizo kwa mwenzetu. Sasa angalia hizi kesi zako zinakuwa na changamoto. Nikamwambia mzee wangu, si kesi zangu, lakini wenye kutaka kutupa changamoto zaidi. Lakini naomba niwaambie ukweli, kesi zangu pamoja na kwamba zilikuwa ni bailable, mwanzoni nilinyimwa bail, lakini hata nilipopewa bail passport ilichukuliwa, na nilikuwa na bail conditions za kunizuia kuvuka mipaka Dar es Salaam bila ruhusa. Nilikuwa na bail conditions za akaunti zangu za benki zikafungwa. Yani unakuta yani mambo yanafanyika ambayo yani you never anticipated. Lakini cha muhimu ni kwamba mimi nilisema we have to deal with what is happening kwa jinsi kinavyokuja. Kwa hiyo nikamwambia wenzangu twende nacho. Sasa 2018 ndio hayo mambo yote yalikuwa yanatokea. Sasa haraka kwa sababu ya muda nilikuwa nataka mjue kwa nini online content regulations zilikuja, lakini baada ya online content regulations kupita na kesi mahakamani kuonekana kwamba haina mashiko anymore, tukaamua tuvumilie tuyaache. 2020 wakati wa uchaguzi mwingine tuliwaambia sasa zinatungwa kali zaidi, na wakatuambia mwaka 2020 uchaguzi hamtoboi. Na kweli wakati wa uchaguzi 2020, 2018 zile ambazo zinaitwa online content regulations of 2018 zote zilikuwa revoked, zikaja za 2020 regulations. Tukaambia with this hapa Jamii Forums ndio kwisha habari yake. Ndugu zangu, tulitoboa lakini kwa mbinde. Na baada ya uchaguzi mwezi Novemba 2020 kesi zangu zote zilifika mwisho. Sasa hapo mtaelewa kwamba siasa inaweza ikawa na effect kubwa. Na hapa whether utakuja uwe wakili wa serikali au nini, kuna wakati mnapofanya gross violation ya haki za watu, nafsi ziwe zinawasuta, sijajua nisemeje, yani mnafanya makosa makubwa kuumiza watu kwa kiwango kilichopitiliza simply kwa sababu it can be done. Mimi mara nyingi nawaambia watu, unaweza ukawa na nyundo, lakini si kila msumari ni wa kupiga na wala si kila msumari ni wa kung'oa. Na nyundo hiyo hiyo unayotumia kupigia mwingine inaweza siku moja ikatumika against you. Sasa uchaguzi 2020 baada ya kuisha, ni bahati nzuri aliyekuwa rais wakati ule akataka kuengage. Wewe ulikuwa unalalamika kwamba hatuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hebu ongea, na ulikuwa unalalamika kwamba tumeunganisha Wizara ya Habari na ya ICT. Kumbuka wakati ule kulikuwa ni Wizara ya Habari na ICT. Unataka zitenganishwe kwa nini? Ikabidi tuandike andiko kwenda kwa serikali, kwa nini tunataka kutenganisha Wizara ya ICT na Wizara ya Habari? Kwa sababu tuliona kuna mkanganyiko kati ya digital platforms na media, kwa sababu tulisema hatuwezi tukafananisha na vyombo vya habari wala magazeti, na wananchi waache wawe huru. Kwa hiyo bahati mbaya au nzuri nikaongea na rais mwenyewe, lakini naomba nirudi nyuma kidogo. Wakati maamuzi ya Mtwara yanafanyika, tukashangilia. Nilipigiwa simu kutoka sehemu maalum, sihitaji, nikaambiwa tunakuona kwenye hii application. Mkienda mkasoma hiyo application, wa kwanza ilikuwa ni LHRC, wa pili Jamii Media. Tukaambia tunakuona ni namba 2, lakini tunajua wewe ndio namba 1. Ngoja tuone hii kesi itaenda wapi. Ukishapata calls za hivi unabakia kusema aisee, hapa vijana wangu mwenzangu mtaelewa. Nikasema hapa nimeatimba. Nikampigia mkurugenzi wa LHRC. Nikamwambia sasa nimepokea hii call, unaonaje? Naomba mniondoe kama applicant. Akanambia hata tukikuondoa hao jamaa wamesha kusingle in, basically wana kwamba ndivyo wanavyoamini, acha tuone itakwendaje. Lakini such calls you keep getting them. Lakini baadaye Magufuli alikuja akaengage na wakaanzisha Wizara ya ICT. Waziri Ndugulile tukakaa naye, tukaitwa Dodoma tueleze kwa nini tunataka sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na ina maana gani.
Kuna watu walikuwa na mislead the government kwamba sisi tunataka kuficha taarifa za watu, tuna taarifa tunazo, tunataka kuzificha ili serikali isizione, kwa sababu hawakuwa wanaelewa maana ya personal data. Ikabidi kuandika andiko refu sana la kujustify what this means na ina maana gani kwenye digital economy kwa kirefu. Na kitendo cha kutaja digital economy, tukasema, wakaanza kutuambia andikeni kwa nini naongelea digital economy and what this means. Kwa hiyo mtakuwa nadhani mmeshaona the digital economy framework ya mpaka 2033 ambayo nimeshiriki kuiandaa, na baadaye mtakuwa mliona kwamba baadaye ikaanzishwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini na yenyewe tuliambia tutafute model, tukaandaa model, na nadhani kuna mwenzangu baadaye nimeona atakuja kupresent, na tulimshirikisha hadi yeye, na I am super proud of her, she did her best. Tuliwashirikisha kama mawakili kushirikiana na sisi, tukatengeneza a model bill ya data protection, tukawapa serikali, na serikali wakatokea hapo wakatunga the Government Act ambayo sio perfect kwa kweli, siwezi kuwadanganya tia sheria iko perfect, lakini angalau tukawa na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi za watu. Na baadaye bahati mbaya, wakati mchakato ulikuwa unaendelea, alipokufa Chuma, akaja akaingia Mheshimiwa Samia. Baadaye mchakato uliendelea, Waziri Nape na wengine, lakini baadaye sheria ikatungwa. Baada ya kutungwa the Data Protection Act, ndo mkaona nateuliwa kuwa sehemu ya Data Protection Commission kama mjumbe wa board. Sasa formation ya Data Protection Commission board ina wajumbe watano, ina mmoja anatokea Zanzibar, ina mwingine anatokea ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ina mwingine anawakilisha maslahi ya banks, na ina mwingine anawakilisha vyombo vya ulinzi na usalama, na mwingine ilikuwa ni mimi. Utajiuliza nilikuwa nawakilisha kina nani? Ni bahati mbaya nimetoka, naomba kijana mmoja wapo kati yenu ndawepo. Wakiweka mtu asiyeelewa what this means, inaweza ikatumika kama rungu la kuumiza stakeholders kwenye space. Otherwise there is a need to have someone representing the full ecosystem. Nimeamua kuelezea huko tulikotoka, tulikofika na tunakoelekea. Sasa the digital landscape kama alivyosema Mheshimiwa Judge, ina mambo mengi. Nyakati za uchaguzi, siku za nyuma ilikuwa mwaka 2021 wakati naongea nilisema, ambapo nilisema Tanzania si ya Samia, Tanzania ni ya Watanzania. Nilisema kuja kufika 2025 wakati wa uchaguzi tutakuwa na watumiaji wa internet wasiopungua milioni 50 ndani ya Tanzania. Ninaongea na ninyi tukiwa na watumiaji wa internet zaidi ya milioni 55 as of now. That was 2021, na nielezea what might happen during elections 2025. The biggest threat to politicians, not only in Tanzania, ni ninyi hapo, the young population. You know why? Kwa sababu asilimia 77 ya population ya Watanzania ni vijana wa miaka 0 mpaka miaka 34, ambao asilimia kubwa ndo ninyi hapo, na asilimia 23 iliyobakia ni sisi tulio above 35, ambao wakati mwingine tulikuwa tunajidanganya kwamba you guys can't do it, lakini I guarantee you we know you can do it. Cha muhimu ni kwamba kuelewa kwamba dijitali inawapa more power. Sasa wakati dijitali ikiwa inawapa more power, lakini inatoa tools zinazorahisisha kufanya mis and disinformation. Sasa zinaweza zika misinform au kudisinform kwa nia. Kuna mara nyingi wanaofanya hivyo hawana nia njema, lakini kuna wengine sasa unaweza ukajikuta na kuwa na unageuziwa kibao. Kwa mfano, the day before yesterday there was a dialogue between me na mwenyekiti wa kamati ya maudhui. Mimi nilishalalamika kuhusu kamati ya maudhui ya TCRA. Imekuwa si, naomba mwende mkaangalia nani wanaoendesha kamati hiyo. Hakuna anyone below 35. Na wote wanadhani lile ni gazeti, na wote wanapambana kulinda maslahi fulani, ambacho kwa kufanya hivi mkasahau kwamba kuna innovation inakuwa inafanyika na ina gharama. Mnaenda kuua kizazi kijacho na mnatengeneza bomu kubwa kwa taifa. Ni bahati mbaya nilishaitwa kamati hiyo, nishaongea mara nyingi. Kanuni mkazisome za maudhui mtandaoni na mwelewe, sisi tuliambiwa kwamba tumeviolate kanuni ya 9 sijui 12, mkazisome. There is nothing like that. Na kanuni ya 20 iko vizuri sana, ikimpa mtu ambaye anakuwa na manage such platforms kwamba kama kunakuwa unakuwa compelled kuondoa maudhui mtandaoni ndani ya saa 2. Siku za nyuma ilikuwa ni ndani ya saa 12. Ndio maana nikaandika kwenye chat kwamba Jaji Makaramba aeleweshwe, wamebadilisha approach. You are given only 2 hours To remove content, which is also a gross violation to people's rights, kwa sababu digital platform inapokuwa compelled eti ifanye kuondoa maudhui within 2 hours, ina maana aliyeandika maudhui yake kwa kupoteza muda kuandika hasikilizwi, there's no right to be heard. Lakini pia kama kuna haja ya platform kuengage lawyers, hamna hata hiyo nafasi. Lakini pia wanaassume kwamba wakikutumia email pale pale umeshaiona na pale pale umeshachukua hatua. Sasa tuliwaambia kwa kufanya hivi mnaua innovation ndani ya nchi na mnapeleka kufanya gross violation ya haki za watu. Lakini mwisho wa siku kwenda kupinga mahakamani doesn't help. Lakini sasa wakisha kufungia wanakwambia unaweza appeal. Unaenda kuappeal kwa nani? Wanakwambia fair competition ambayo basically ni wao wenyewe. Lakini mwisho wa siku watu wengine tunasema wakati mwingine tunaenda mahakama ya wananchi na wakati mwingine tunaamua kwenda kwa mahakamani kama mnaona kama mahakama inaweza kuwapa haki zenu. Lakini kitu kingine ambacho naambia kama vijana, kabla sijaenda kwenye mambo ya mis and disinformation, yale ni rahisi kuyaongelea. Nimeona nitumie fursa hii kuweza kuelewesha baadhi ya vitu kama mawakili, whether utakuwa upande wa serikali, utakuwa private sector, whichever area you choose. Kanuni za maudhui mtandaoni tulizonazo ni za 2020, zilikuja kufanyiwa marekebisho mwaka 2022, wakajikuta wanalazimika kufanya marekebisho mengine haraka sana 2025. Ni vizuri mkaangalia hayo marekebisho na yana maana gani. Marekebisho haya ya kanuni hayasaidii chochote kwa content consumer au content creator wa online, yanaua local innovation, na nimekuwa nikipigia kelele hili. Ni bahati mbaya mamlaka zetu za Tanzania, kwa sababu hazina uwezo dhidi ya watu kama kina Meta, Google na TikTok, zinazuia kina Jamii Forums, kina TikTok ndo wanao dominate. Kwa hiyo matusi ya TikTok ndo vizazi vyetu vina consume zaidi kuliko maudhui ambayo yako moderated, ambayo ni local. Tumeenda Zimbabwe, andika Jamii Africa, andika Zimbabwe, utaona tuna mamlaka za Zimbabwe. TCRA ya Zimbabwe imetupokea vizuri, tena wakisema njoni mwekeze hapa, mkitaka hata makao makuu yenu wekeni hapa. Tumeenda Kenya tumepokelewa vizuri, unaweza ukaingia mtandaoni ukaona. Tumeenda Uganda tumepokelewa vizuri, hadi ofisi ya rais imetupokea vizuri. Lakini tulikotoka sasa, mawe mnapigwa mpaka wanatamani watu wakunyonge. Sasa tunapata changamoto kwa sababu muhimili wa mahakama ambao tunatarajia ulinde, wakati mwingine mimi siulaumu, unakuta wakati mwingine unakuwa kama uko toothless, kwa sababu hukumu iliyotolewa 2000 na ambayo nilikuwa nimefungua kesi mahakama kuu, ingawa ilikuwa inaonyesha kwamba niwe na imani na muhimili wa mahakama, hukumu aliyotoaga hakimu Thomas Simba pale Kisutu mwaka 2020 mwezi wa 4, kaisome. Kwanza ilisema mtuhumiwa namba 2 alikuwa msindikizaji kwenye kesi, na kwa mara ya kwanza tulikutana na mtuhumiwa namba 2 anayekuwa ni msindikizaji. Lakini hukumu ya pili, nani mshtakiwa namba 1 ambaye nilikuwa ni mimi, nikapewa criminal offense ambayo alisema basically alikuwa kwa maneno yake, sasa sijui kama aliandika na ibidi niende nikaangalie. Alisema kwa mujibu wa sheria utakuwa hujafanya makosa, lakini vyombo vya uchunguzi haviwezi kufanya kazi bila ushirikiano na wananchi, na kupa adhabu kali ya kwenda jela mwaka mmoja au ulipe fine shilingi milioni 5 ili uweze kuwa huru. Sasa I had to pay for my freedom. Ibidi nilipe fine ili niweze kuwa huru. Na sasa there was no law that was violating basically, lakini ili kutoa funzo kwa wananchi kwamba vyombo vya uchunguzi haviwezi kufanya kazi bila ushirikiano wa wananchi, nikawa criminal, nikageuzwa kuwa ni muhanga wa sheria. Lakini baadaye hukumu ya mwisho ambayo ilitoa jaji, hakimu Huruma Shaidi mwezi Novemba tarehe 17 2020, alisema kwa sababu tayari nilikuwa convicted mwezi Aprili 2020, asingeweza kunireconvict, lakini akanipa onyo kutokurudia kosa hilo ndani ya mwaka mmoja. Ndio maana mwaka 2021 Novemba, naomba niseme the digital space inahitaji ulinzi na wa kuilinda ni ninyi, hasa mawakili vijana, wanasheria mnaojua. Actually you're the target. You may think it's us. Kwa nini nasema hivyo? Jana nitakuwa umeona kuna kijana binti wa Chadema, mojawapo kati ya accounts za makosa anayoshtakiwa nayo ni kuwa na account ya Instagram bila leseni ya TCRA. Na najua ninyi kama mawakili hapo asilimia kubwa mna account za Instagram. Kama hamna Instagram mtakuwa mna TikTok. At one point. Sasa sisi wengine tumeshapiga kelele mpaka tunaonekana ni wabaya, tunapigiwa simu za vitisho, tunafanya nini? Ni kwa sababu wakati mwingine na ninyi mnanyamaza, mnashindwa kutupa ushirikiano. The digital space kwa abusers wamegundua ndio sehemu nzuri ya kuabuse, na tushirikiane kwa pamoja kuilinda. Sasa mis and disinformation inafanyika kwa sababu nimeshagundua, kama nilivyosema, you have over 55 million people online. Njia pekee ya kupeleka misinformation zamani ilikuwa inapelekwa kwenye magazeti. Magazeti yalikuwa na headline misleading intentionally, ambazo headlines zimetengenezwa. Nowadays wameamua waende mitandaoni. Sasa ndo maana Jamii Forums ilibuni kitu kinaitwa Jamii Check. Baadaye Jamii Africa ikakitake over. Jamii Check haipo Tanzania peke yake, iko Uganda, iko Zimbabwe sasa hivi, na tuna introduce Kenya, Rwanda na Zambia. Jamii Check imekuja kuwa ni sehemu ya kuleverage kuweza kucounter mis and disinformation. Lakini pia haiwafurahishi kwa sababu wanaopeleka false narratives online wakikutana mtu ambaye anazidebunk hawakupendi. Na kwa kufanya hivyo unamsaidia mwananchi aweze kufanya informed decision. Kumbuka, deceiving au misleading au propaganda inafanywa na pande zote, wakati mwingine wapinzani, wakati mwingine watawala. Na unapokuwa unakabiliana na hizi false narratives, both whether we opposition or ruling party, wanasiasa kwa ujumla wao hawapendi. Ushirikiano na wanasheria, mawakili, asasi za kiraia ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tuna create citizen. Inabidi nikatie hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama kuna watu wana maswali, lakini kama pia kuna ushauri ni yakaribishe. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.